Iliifikisha kamati ya bunge la kitaifa kuhusu idara ya maendeleo ya kikanda katika kiwanda cha matunda cha Hola, kaunti ya Tana River. Ziara hiyo ikibaini kuwa mashine ya kutengeneza mananasi haipo katika kiwanda hicho, kinyume na rekodi za kamati hiyo kwamba ilinunuliwa na kinatarajiwa kuanza kutumika. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ndiye mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga akiutaka usimamizi wa mamlaka ya maendeleo ya Pwani CDA ambayo pia ndiyo inayosimamia kiwanda hicho kuelezea ilipo mashine hiyo.
This organization made its own submissions to us that they have procured a pineapple processing plant. It was procured according to the submissions. It was procured and is supposed to be installed. In fact, as a committee, we were asking ourselves questions. Why up to now has a pineapple plant not been installed in this factory?
Kamati hiyo vilevile imetaka kujua fedha zilizohitajika kununua chombo kile zilipokwenda. Akizungumzia mtambo wa kusafisha maji, amesema kuwa ameridhika na jinsi ulivyo na kuwa wananuia kuupanua hata zaidi.
If in one way or another the Coast Development Authority was given money and the other hand took away the money, we want to know where that money go. Also seen the water treatment system. It's okay, but we also need to support to expand.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu mtendaji wa CDA Mohamed Keynan amesema kuwa mashine ile haikununuliwa kwa sababu ya kupunguzwa kwa bajeti ambayo ilitokea wakati mchakato wa ununuzi ulikuwa ukiendelea. Aidha, Keynan ameomba kamati kutenga rasilimali zaidi ili kuruhusu ununuzi kwani bado mashine ile inahitajika.
It is true. When we wanted to diversify fruit processing, we as an institution procured a pineapple processing line which was supposed to be installed here. Unfortunately, we had a budgetary cut. After the procurement, we couldn't continue. We had a budgetary cut. And that budgetary cut decided to stop the delivery and installation. I still beg with our committee here, should we get the sufficient allocation, then we can still procure and install, because the need to have the pineapple plant is there up to now.
Mwenyekiti huyo na wanakamati wengine hata hivyo wamepongeza CDA kwa juhudi zake katika kuboresha maisha ya wakulima wa matunda na kupunguza hasara baada ya mavuno kwa wakulima wa maembe na mazao mengine. Wanakamati wengine wakiomba usimamizi kutafuta mbinu za kuwezesha wakulima.
To some extent, we are satisfied with what goes on in the current processing section. The mango section, the mango line is doing very well. We only urge farmers to have more of the raw materials to us and make money from here.
Kuna haja ya wakulima, tunaomba tafadhali, tieni bidii tuongeze kilimo cha maembe.
I think it's also fair that we endeavor to empower farmers.
Immaculate Karemi, Undugu TV.